Ujambo na karibu tuweze kuiangazia kwa muktasari habari kubwa zilizoandikwa kwenye magazeti siku ya leo hapa nchini Tanzania. Mimi naitwa Joseph Mwana wa Isangura, niko hapa nyuma yangu hapa ni kibanzi ama ni kibanda kinachouza magazeti, nami nikasema asubuhi ya leo hapa Posta niweze kufika na kuangazia taarifa zilizogonga vichwa vya habari kwenye magazeti leo Februari 21, 2025. Na mkononi mwangu ninalo gazeti la Uhuru, lakini pia ninalo gazeti Mwananchi, Habari Leo na magazeti mengi. Nianze sasa kwa kuangazia yaliyoandikwa katika gazeti la Uhuru. Uhuru ameandika sakata la Ngorongoro, Rais Samia aupatia mwarobaini. Hapa kuna nukuu kidogo, anasema kazi zinazofanywa na tume hizo zitawezesha kupatikana suluhu ya kudumu kuhusu changamoto. Habari kamili unaweza kupata ukurasa wa pili. Lakini pia katika gazeti la Uhuru pia kuna habari picha hapa imeandika Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa na viongozi mbalimbali katika picha ya pamoja na wajumbe wa tume ya Rais ya kutathmini wa maji wa hiari kwa wakazi wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro Ikulu jijini Dar es Salaam. Picha hiyo na Ikulu jijini Dar es Salaam.
Mmepewa dhamana kubwa na nchi imewaamini kwamba mtatuletea ufumbuzi wa kudumu wa swala hili. Fanyeni kazi yenu kwa kujiamini, uadilifu na kwa weledi wa hali ya juu, huku mkizingatia kama nilivyosema, taifa mbele. Sisi tuna imani kubwa na uwezo wenu, tunaamini mtakwamua hapa tulipo, na kama kawaida yetu tutapata majibu ya changamoto zetu kwa kutumia maarifa yetu sisi wenyewe, na hiyo ndiyo maana ya uhuru kwa Watanzania. Kama tuna changamoto ni brains za Watanzania. Tukae tuangalie changamoto yetu au changamoto zetu, na kwa kushirikishana tupate utatuzi wa changamoto hiyo. Ni sisi wenyewe kama Watanzania, kama tulivyotoa solution au suluhishi wa changamoto nyingine zinazotuzonga kwenye taifa, na hili nalo tutalipatia suluhisho. Kwa hiyo tunawaamini, kafanyeni kazi kwa maslahi makubwa ya taifa, kwa kulinda uhuru wetu, sovereignty yetu kama Watanzania. Na tukifanya hivyo, mataifa mengine yatatuheshimu, watatuheshimu sana. Sasa baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niseme tume hizi tumezizindua, na nadhani katibu mkuu kiongozi ameshajitayarisha kamili kamili kwa tume hizi kuanza kazi. Niwatakie kila la heri, kafanyeni kazi yenu kwa weledi na kwa maslahi mapana ya taifa. Mungu aibariki nchi yetu, Mungu awabariki nanyi na awalinde.
Lakini pia kuna habari hapo ameandika Warioba akoshwa mapambano dhidi ya rushwa CCM. Warioba akoshwa na mapambano dhidi ya rushwa CCM. Na hiyo habari unaweza kusoma undani kupitia ukurasa wa pili gazeti la Uhuru. Ukurasa wa 12 umeandika hatua ya kujikinga na joto kali. Hatua za kujikinga na joto kali. Dr. Mwinyi anika mikakati kuimarisha sekta ya bima. Yeye aliandikwa katika gazeti la Uhuru kwa siku ya leo. Tutazame sasa gazeti la Habari Leo wameandika nini? Gazeti la Habari Leo wameandika Samia watatuheshimu. Ataka Watanzania walinde uhuru utaifa wao, lakini pia amezindua tume alizoziunda mahususi kwa ajili ya Ngorongoro. Ni habari ukurasa wa 7 gazeti la Habari Leo wameandika. Zanzibar yapata tuzo kisiwa bora cha mahaba, ukurasa wa 8. Mahaba ndindindi. Zanzibar imepata tuzo kisiwa cha karafuu. Zanzibar sasa imepata tuzo kisiwa bora cha mahaba. Ipo siku tutakwenda kuchambua magazeti katika kisiwa cha mahaba hicho huko Zanzibar. Lakini pia katika ukurasa wa 7 gazeti la Habari Leo ameandika Warioba aisifu CCM kukabili rushwa kwenye uchaguzi. Ukurasa wa 7 wameandika Warioba aisifu CCM kukabili rushwa kwenye uchaguzi. Ukurasa wa 7 pia wameandika vitaru 26 gesi asilia mafuta kunadiwa mwezi ujao.
Lakini pia kuna habari hapa ambayo inatutamatishia katika gazeti la Habari Leo, ni ukurasa wa pili na ukurasa wa saba pia. Biteko aagiza mitungi ya gesi ipatikane vijijini. Biteko aagiza mitungi ya gesi ipatikane hata vijijini. Vijijini kule watu wanatumia kuni, wanatumia mkaa. Hivyo basi kasema na wao pia nishati safi iweze kuwafikia vijiji vya ndani ndani kabisa, hususan kule Morogoro ndani ndani kwao na Hasani. Lakini pia ukurasa wa pili umeandika Dr. Mwinyi ataka bima ikuze ilinde uchumi.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania tutaendelea kuweka mazingira wezeshi kwenye soko la bima na hatimaye kuongeza pato la taifa kupitia sekta hii. Katika hili napenda kusisitiza tena kwamba kila mmoja wetu ahakikishe anatumia huduma za bima kwa ukamilifu wake.
Ni hayo yaliandikwa kwa muktasari katika gazeti la Habari Leo. Na sasa tuangazie gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kunani siku ya leo. Habari imeandikwa waziri azituhumu rushwa TBS,WMA. Huyu ni naibu waziri wa viwanda na biashara Exaudi Kigahe. Ni habari ambayo unaweza kuipata ukurasa wa 7. Lakini pia ni habari pia kuna imejirudia hapa ya Rais Samia kuchagua tume Ngorongoro, na kuna habari hapa M23 wachukua mji wa tatu DRC, maiti za zagaa mitaani, serikali ya omba msaada wa kijeshi Chadi. Ni habari ukurasa wa 13 ambapo unaambiwa M23 wachukua mji wa tatu sasa DRC, huku maiti zikiwa zimezagaa mitaani. Hii ni habari ya huzuni kidogo. Serikali imeomba msaada wa kijeshi kutoka huko Chadi. Ni habari ya kuhuzunisha pia ambapo inaendelea huko DRC. Undani wa taarifa hii unaipata ukurasa wa 19. Wanaodaiwa kunaswa na kilo 221 za bangi msituni wakana kila kitu isipokuwa majina yao. Wanaodaiwa kunaswa bwana na kilo 221 za bangi msituni, wao wamekana kila kitu lakini isipokuwa majina yao. Ni ukurasa wa 3. Yaani kwa mfano kama umeninasa mimi nimeiba kuku, nasema mimi sijaiba kuku, lakini hilo jina lilotajwa kwamba Joseph mwana wa Isangura ni mimi, lakini hizo tuhuma hazinihusu. Nimekana kesi lakini nimekubali jina langu. Ni habari hiyo imeandikwa katika gazeti la Nipashe. Na haya ndio yaliandikwa katika gazeti la Nipashe. Tuangazie gazeti Mwananchi wameandika nini. Okay, katika gazeti Mwananchi siku ya leo habari kubwa wameandika mahakama hukumu za kunyongwa zifute. Hilo ni agizo jipya kwa Tanzania. Unaambiwa mahakama hukumu za kunyongwa zifute, agizo hilo kwa Tanzania. Yaagiza Ladislaus Chaula aliyesubiri kunyongwa hahukumiwe upya bila kuhusisha adhabu ya kifo. Utekelezaji uripotiwe ndani ya miezi. Sasa hilo ni agizo kwa Tanzania. Ni nani katoa agizo hilo? Huyu ni wakili Sara Mwakapango. Na hapa tusome nukuu ya wakili Sara Mwakapango, anasema hii si kesi ya mtu mmoja tu, ni mwaliko kwa Tanzania kutathmini upya msimamo wake kuhusu adhabu ya kifo. Nchi nyingi zinaachana sana na adhabu ya kifo, na Tanzania pia haijatekeleza hukumu ya kunyongwa kwa miongo kadhaa. Huu unaweza kuwa ni mwanzo wa kufutwa kabisa kwa adhabu hii ya kunyongwa. Sasa ni agizo, ni ombi, lakini wao wameandika ni agizo jipya kwa Tanzania. Undani unaweza kupata ukurasa wa 4. Tuachane na taarifa hii ya agizo la kunyongwa ama agizo la hukumu za kunyongwa. Twende katika taarifa ambayo inasema TAKUKURU yachunguza mchezo mchafu CCM. TAKUKURU yachunguza mchezo mchafu CCM. Gazeti la Mwananchi ukurasa wa pili wameandika hivyo, lakini hapa kuna nukuu kadhaa ya Jaji Joseph Warioba, lakini pia kuna Dorin Kapwani, huyu ni msemaji wa TAKUKURU. Wanakuambia TAKUKURU yachunguza mchezo mchafu wa CCM. Hebu tuweze kusoma sasa nukuu ya watu hawa, ya Dorin Kapwani, lakini pia na Jaji Joseph Warioba. Tuanze na nukuu ya Dorin Kapwani, msemaji mkuu TAKUKURU, anasema, nukuu ya Dorin Kapwani anasema, tunakusanya ushahidi unaojitosheleza na usio na shaka ili kuchukua hatua stahiki na za kisheria na za kiutawala pia, na kuwasiliana na mamlaka zao kwa zile ambazo hazina ushahidi unaojitosheleza. Sasa mchezo mchafu gani unaofanyika CCM hadi TAKUKURU kuingilia kati? Na Jaji Joseph Warioba anasema Vita hii si ya siku moja, ni muhimu sana muda wote chama kitafute njia ya kuzuia rushwa kwa kusimamia misingi yake. Watu wazungumzie sifa na miiko ya uongozi, wazungumzie sera si hela. Mzungumzie sera na si pesa, Jaji Joseph Warioba anasema. Na sasa tutamatishe kurasa za juu, yani front page, kwa habari inayosema Dr. Kaushik miaka 43 za kutibu kisukari nchini, huku Chadema hoja za Mchome ni nyepesi tutamjibu. Hoja za Mchome ni nyepesi tutamjibu. Ni habari ukurasa wa 6. Asante kwa kuwa nami katika front page ya Media Wire Express. Na sasa tuangazie back page, yani kurasa za nyuma za magazeti kwa siku ya leo.